Mtazamaji wa Msasa Online, tuko na Elizabeth Chijumba aka Nikita, moja kati ya waigizaji wa muda mrefu kabisa kwenye Bongo Movie. Nikita, habari za siku?
Salama.
Kiwanda kinaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kinaenda poa.
Watu wamemisi zile movie zetu za mapambano na nini, kumekuwa kama kuna ukimya kidogo na nini.
Mimi ninachoambia wakae mkao wa kula. Kama mnavyoona, mama ametuashia taa, ametufungulia milango, ametupa pumzi kwa mara nyingine. Basi nawaambia wakae mkao wa kula, Nikita yupo na kazi zitaendelea.
Royal Tour imefanyika nchini Marekani kule, wamezindua, imeangazia taifa la Tanzania kwenye tasnia nzima ya utalii. Kuna dhani inakwenda kufungua milango gani hasa kwenu nyie kama waigizaji wa kiwanda cha filamu Tanzania?
Unajua Tanzania tuna utalii mwingi sana ambao hatukupata nafasi hasa wa kuutumia katika kazi zetu za huko nyuma, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema tunaenda kufanya kazi zetu kutangaza na utalii wetu. Kwa hiyo Royal Tour imekuja kutufungulia milango ya kutangaza utalii wetu kupitia filamu zetu za Kitanzania.
Kitu gani hasa ambacho kimekufurahisha tangu rais alipoanza mchakato ule wa kutengeneza ile filamu mpaka imekamilika? Najua unafuatilia kama msanii, kitu gani hasa ambacho kilikugusa ama kilikufurahisha sana?
Kwanza kwa utayari wa mheshimiwa. Unajua kama alivyosema mwenzangu pale kwamba unajua kumwambia mheshimiwa rais action, cut, take one, take two sio kitu rahisi, lakini utayari wake wa kuifanya ile kazi ninayoifanya mimi, yani kile ni kitu ambacho kimeni appreciate toka mwanzo mpaka mwisho.
Sawa. Matarajio yako ni yapi kwa ujumla kwenye kiwanda na tasnia nzima kwa ujumla?
Matarajio yangu ni kwenda kuwa kimataifa pamoja na tasnia yetu kutangazika duniani. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wamekumisi, wanatamani kuona kazi zako, lakini pia kama kuna kazi ambayo iko hewani sasa hivi unaweza kuwajuza pia kuendelea kufuatilia.
Kama nilivyowaambia, kaeni mkao wa kula. Tumepata mkombozi wetu, Nikita atarudi na kazi zake zitaendelea, kwa hiyo wasiwe na mashaka. Asante.